Naam, ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo, karibu katika uchambuzi wa habari za michezo kwenye magazeti ya leo ikiwa ni Aprili 12 mwaka 2020, na nipende tu kutoa shukrani kwa wale wote ambao mmeamua kukaa na sisi. Kwa wale ambao wanasherehekea sikukuu ya Pasaka, basi tunasema happy Easter Day, au sio? Sawa, ni kukaribisha pia tuangalie habari ambazo zimejitokeza kwenye magazeti mbalimbali ya michezo, tukianza na gazeti la Sport Extra. Habari ambayo imepewa kipaumbele inasema mshahara wa Shishimbi Yanga Sport Club usipime, kuhusu usajili wa Chama Kanda, bosi wa Simba awaita GSM mezani. Nunua nakala yako hii ya Sport Extra leo ili uweze kusoma habari zilizopo ndani zaidi. Habari nyingine inasema Yanga wachekelea, watoa kauli ya kibabe. Mbelgiji Simba Sport Club afichua siri. Siri gani hiyo? Ni vyema zaidi ukanunua nakala yako hii ya Sport Extra ili uweze kusoma habari nyingi zaidi. Lakini pia habari nyingine inasema Yanga kuingiza milioni 250 kila wiki. Sawa. Lakini habari nyingine inasema Samatta hachezi mpaka apimwe corona. Tunafahamu kwamba ligi mbalimbali zimesimama, sio hapa Tanzania tu, lakini hali kadhalika kule Uingereza. Lengo tu ni kupisha maambukizi haya ya virusi vya corona. Kwa hiyo habari kubwa kupitia Sport Extra siku ya leo. Sport Extra siku ya leo inasema mshahara wa Shishimbi Yanga Sport Club usipime, kuhusu usajili wa Kanda Chama, mabosi Simba waita GSM mezani. Sawa, nikitazama kwa upande wa habari nyingine kupitia gazeti la Mwananchi michezo nasema corona ya mweka karantini mchezaji. Mchezaji gani huyo? Nunua nakala yako ili uweze kusoma habari nyingi zaidi. Hesabu za Mbeya City kujinasua kushuka zipo namna hii. Pia nunua nakala yako hii ya Mwananchi ili uweze kusoma habari nyinginezo na hizi za kimichezo. Tanzania ya koma nafasi ya 134 FIFA kwenye vile viwango vya FIFA, basi Tanzania imeamua kuwa pale katika nafasi ya 134. Sawa, lakini pia nikitazama gazeti la MTZ michezo nasema kocha Simba nataka ubingwa wa jasho, nyota Liverpool akutwa na corona. Nyota gani huyo? Nunua nakala yako ili uweze kusoma habari nyinginezo zaidi. Lakini pia nikitazama gazeti la Mzalendo michezo nasema serikali yatoa onyo. Onyo gani? Basi ni vyema zaidi ukajipatia nakala yako hiyo ili uweze kusoma habari nyingi zaidi. Ni kwamba habari nyingine inasema kipa Yanga awataja Kaseja na Shikalo, kocha Simba kuwanyoosha vibonge. Sven van der Broek huyo. Kikubwa za gazeti hili la Mzalendo ili uweze kupata habari nyingi zaidi. Lakini pia nikitazama kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele siku ya leo inasema kisa papi Simba Sport Club yabadili mkakati ama mkakati wa usajili. Ndio, kisa papi Simba Sport Club yabadili mkakati wa usajili. Habari nyingine inasema kumekucha, hilo panga la Yanga tema mate chini. Majina ya mastaa yastua viongozi. Haya. Kiungo KMC wekwa karantini. Aubameyang aambiwa aondoke Arsenal faster. Sawa. Lakers kumenoga. LeBron apata mzuka mpya. Unaambiwa kisa papi Simba yabadili mkakati wa usajili. Soma habari hii kupitia Mwanaspoti, nunua nakala yako ili uweze kupata habari nyingi zaidi. Lakini pia upande wa muonekano wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti nasema kimenuka Barcelona kwa nini? Nunua nakala yako ili uweze kupata habari nyinginezo nyingi zaidi. Haya bwana, sawa. Lakini kwa haraka haraka nikitazama magazeti mengine ni kwamba kwa upande wa habari nyingine tunasema Tanzania Daima, habari ambayo imepewa kipaumbele inasema Mkapa Kikwete wajitosa kuomba mabilion. Ndio Mbowe sasa ataka hatua ngumu kukabili corona. Zitto Kabwe aanika madudu 10. Bwana MCT ataka waandishi walindwe dhidi ya corona. Sawa.
Nunua nakala yako hii Sauti ya Watu Tanzania Daima ili uweze kusoma habari nyinginezo nyingi. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, gazeti la Mzalendo nasema habari iliyopewa kipaumbele nasema Mzee Kimiti amtaka JPM kudhibiti wahujumu uchumi kama Sokoine. Bwana sawa. JPM watu hawatazuiwa ndani sababu ya corona. Sawa. Zitto Kabwe apigwa bomu zito la kisiasa. Nunua nakala yako hii ili uweze kusoma habari nyingine zaidi. Lakini mwanafunzi UDSM mbaroni upotoshaji wagonjwa COVID-19. Sawa. Lakini habari nyingine kwenye gazeti la Mtanzania, habari iliyopewa kipaumbele inasema corona yaibua taarifa mpya. Nunua nakala yako ili uweze kusoma habari nyingine. Pasaka yaenda vibaya kwa wafanyabiashara. Askofu Bagonza ni rahisi kumlaumu Askofu Musheba lakini halaumiki. Haya bwana, sawa. Gazeti la Mwananchi habari iliyopewa kipaumbele inasema Pasaka bila ya shamra shamra majumbani. Da, sawa. Ni kutokana na zuio la mikusanyiko kuathiri sherehe majumuiko ya familia. Sawa. NEC kutumia shilingi bilioni 180 uchaguzi mkuu. Nunua nakala yako hii ili uweze kupata habari nyinginezo nyingi. Lakini bei ya sukari ya paa sokoni, serikali yaagiza tani 40,000. Pasaka ni ukombozi, ukitazama msalaba utapona. Haya, nunua nakala yako hiyo Mwananchi ili uweze kusoma habari nyinginezo zaidi. Sawa, nikitazama gazeti la Uhuru habari iliyopewa kipaumbele inasema mawaziri wanawake wazidi kung'ara bara Zanzibar. Nunua nakala yako ili uweze kusoma habari nyinginezo zaidi. Lakini pia nikitazama gazeti la Mwananchi linasema habari iliyopewa kipaumbele inasema ujumbe wa corona watawala ibada za Pasaka. Kilio cha uchaguzi huru, vyama vyataka TAKUKURU, polisi mezani. Nunua nakala yako hii ili uweze kusoma habari nyinginezo zaidi. Bwana, niseme tu ni magazeti ya michezo, lakini pia na vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ambayo yamejitokeza leo ikiwa ni Aprili 12. Sikukuu hii ya Pasaka watu wanasherehekea. Nipende tu kukushukuru kwa kuniazima macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa habari nyinginezo nyingi. Sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wetu wa vipindi vingine vya hapa Talent TV, Talent Online TV, Talent Media. Asante.